Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Na kama ilivyo ada, hili ni chimbo la machampion ambapo kwa namna moja ama nyingine habari zote ama taarifa zote ambazo zinawahusu mabondia pamoja na wasaidizi au wadau wakubwa wa masumbwi unazipata kupitia hapa Boxing Safari. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Nipo maeneo ya NACCOZ hapa baada ya kupata taarifa ya kuwa champion mapafu ya mbwa Mfaume Mfaume amepata majanga ama amepata ajali. Basi kama sisi timu ya Boxing Safari tumefika hapa tuweze kupata taarifa kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo, na nipo hapa na mwenyekiti wa NACCOZ Gym Rajab Ngemba, na tutaweza kusikia kuhusiana na hilo tukio kwa namna moja ama nyingine. Habari mkuu wangu?
Salama bwana, mambo vipi?
Wema.
Karibuni sana.
Shukran. Pole bwana kwa matatizo mliyopata.
Asante bwana, tumekusha poa kama ulivyosikia, maana linapotokea jambo kila mtu anazungumza anavyojua, lakini wasilia kabisa kweli Mfaume amepata ajali. Ilikuwa juzi tarehe 18 nadhani kama nitakuwa nimekosea, maeneo ya Tabata pale, alikuwa yuko na rafiki yake mmoja anaitwa Cheduo, wakiwa wanatokea kwa mkurugenzi wa Pafu, walienda kuona kuzungumza kuhusu habari ya mikataba yao mipya. Bahati mbaya wakati wanarudi ndio wakakutana na hiyo hadha hiyo. Pia tumshukuru Mungu, tumekwenda hospitali, tumemsimamia, alitibiwa VIP pale hospitali ya Amana, na niwashukuru madaktari wa Amana pale wamejua kusimamia vizuri, maana kiukweli alipata huduma ipasavyo ukiwa kama Mfaume, walimsaidia pa kutosha. Kila daktari na muuguzi wa pale aliwajibika kwa namna moja au nyingine kwa nguvu zake zote mpaka kuhakikisha kabisa Mfaume alipata nafuu, alipata matibabu ya kutosha. Na baada hapo tukafanya vipimo vyote ambavyo vinastahili kufanyiwa, kwa maana alifanyiwa checking ya kichwa, ya CT scan, akafanyiwa x-ray ya mwili mzima na kila baadhi ya sehemu ambazo tulikuwa tunahisi labda atakuwa amepata matatizo, lakini tunachoshukuru kwamba sehemu zote iko safi na salama. Na hapa nilipo ninapozungumza na wewe tayari mgonjwa amekwisha ruhusiwa, yuko nyumbani kwake amepumzika na haruhusiwi kwenda kumuona mtu yoyote. Na ndio maana hata nyinyi waandishi wa habari baada ya kutoka kishe tusiwe tuna disturbance kwa maana ya kuanza kumuuliza maswali na vitu vingine, kwa maana tumwache apumzike, arelax mpaka atakapo recover.
Turudi nyuma kidogo, umesema walikuwa wanatoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Pafu ambao wanashughulika kwa namna moja ama nyingine kuandaa mapambano. Ilikuwa ni muda gani na nani alikuwa anaendesha iko chombo?
Hicho chombo alikuwa anaendesha Cheduo, yeye ikiwa kama abiria amepakiwa. Ni huyo Cheduo ambaye tunamzungumza mbele sana. Na hilo tukio limetokea mnamo mida ya saa 1 kasoro Wa usiku, lakini wao walikwenda kule mapema toka saa 10.
usiku.
Sasa kama unavyojua kuhusu habari ya mikataba huwa inakula muda kwenye kukubaliana na kushauriana, kilichosababisha mpaka yakachelewa kurudi, ndio kipindi anarudi ndio akakutana na hiyo hadha hiyo.
Na umesema hapo walikuwa wawili pamoja na shabiki yake. Pengine Watanzania wangependa kufahamu ilikuwa ni saa ngapi?
Muda uliotokea ajali ilikuwa ni saa 1 kasoro. Sisi tumekuja kupata taarifa ni saa 1 kama na dakika 15. Na baada ya kupata taarifa tulipigiwa simu, tukafika mpaka eneo la tukio. Kwa hiyo tukafanikiwa kuwakuta hao majeruhi kwa maana ya Mfaume Mfaume pamoja na shabiki yake mkubwa naye ambaye anaitwa Cheduo. Kwa hiyo tukawachukua, tukawapeleka, tukawaweka kwenye usafiri, tukaenda mpaka pale polisi pale kituo cha Tabata, tukafanikiwa kupokelewa pale, tukapewa PF3 kwa maana kwenda kufanya matibabu katika hospitali ya serikali. Kweli tukatoka hapo tukaenda mpaka maeneo ya Amana hospitalini pale, tukapokelewa vizuri, tukapelekwa emergency. Bahati mbaya Cheduo kwa vipimo ambavyo vilivyoonyesha akawa amevunjika mkono pamoja na majeraha ya kawaida, kwa maana alichubuka kwenye hiyo ajali. Mfaume na mwenyewe pia alikuwa ameumia maeneo ya kichwani pamoja miguuni na tumboni hapo kote alikuwa amepata majeraha. Na kikubwa zaidi kitu ambacho kilichotia shaka, Mfaume baada ya kupata ajali alikuwa yuko serious sana. Kwa tuliamini kwamba Mfaume ameumia zaidi kuliko mwenzie, lakini baadaye baada ya kufanyiwa vipimo Mfaume akaonekana yuko vizuri kwenye kichwa chake. Zaidi tu ni majeraha ambayo alikuwa anaonekana ile michubuko michubuko ambayo aliipata, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi Mfaume anaendelea vizuri na amepumzika, yuko nyumbani kwake. Na kama mnavyojua kwa ushauri wa daktari walituambia kwamba huyu mtu hatakiwi kuongea ongea mara kwa mara, tumwache apumzike. Na ndio maana waandishi wa habari baada ya kumtaka mje mfanye naye kipindi, nimewaomba kwamba mtatusamehe kwa hili, acha tuzingatie kile ambacho atuambia daktari. Daktari amesema kwamba mtu tumwache apumzike. Sasa kama unavyojua waandishi wa habari wanakuwa na maswali mengi, na yule mtu hataki kuulizwa tena maswali, inawezekana Ukamharibu kisaikolojia, ndio maana wao wameshauri kwamba tumwache apumzike. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania ambao wanaangalia clip hii, tumwombee dua bondia wetu champion Mfaume Mfaume aweze kurecover pamoja na shabiki wake ambaye anaitwa Cheduo au kwa almaarufu anaitwa Peter Mubaraka.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, huyo ni Rajab Ngemba, ni mwenyekiti wa timu NACCOZ ama NACCOZ Gym, ambaye ametoa taarifa kuhusiana na ajali aliyopata champion Mfaume Mfaume siku ya tarehe 18 majuzi akiwa na shabiki wake Cheduo, na kwa namna moja ama nyingine amesema hapo wote wapo vizuri, ingawa sasa hivi timu ya madaktari wametoa ama wamesema kuwa si vyema sana mgonjwa akaendelea ama akaenda kuulizwa maswali mengi ama akaonana na watu wengi mara kwa mara, ili mradi tu kuhakikisha afya yake inazidi kutengamaa. Basi kwa kumalizia swali moja hivi, ili mradi tutoe utata. Umesema hapo timu ya madaktari imesema anaendelea vizuri Cheduo pamoja na Mfaume Mfaume, na watu watajiuliza kama anaendelea vizuri ni kwa nini sasa madaktari ama nyinyi mmegiwa oda ya kutomruhusu mtu yoyote ama watu wengi kumuona mara kwa mara?
Okay, sawa. Na sababu ya kuzungumza kwamba anaendelea vizuri, kama angekuwa na hali mbaya sidhani kama madaktari wangemruhusu hospitalini kurudi nyumbani. Kama angeendelea kuwepo hospitalini basi tungesema kabisa hali yake haiko vizuri, lakini madaktari baada ya kumuona waliamini kabisa kwamba matibabu atakayofuata anaweza akafanyia nyumbani, na ndio maana akaturuhusu. Lakini kama angekuwa iko serious zaidi, sidhani kama wao wangemruhusu kutoka hospitalini na kuja nyumbani. Nataka niwahakikishie tu Watanzania, Mfaume anaendelea vizuri, na naposema vizuri ni daktari wenyewe wamefanya vipimo vyao, wamejiridhisha, na ndio maana wakamruhusu. Na hiyo hospitali ambayo tumekwenda ni ya serikali. Kama unavyojua hospitali ya serikali huwa haidanganyi na wala hainaga haraka. Wako tayari watu wako tayari mgonjwa ukae kwa muda mrefu kama wanahisi hujatengemaa afya yako, lakini amekwisha tengemaa, ila ushauri wa daktari amesema kwamba tumwache, tusiwe tunamuuliza uliza maswali na kuzungumza naye hali ya kuwa yeye amepata injury ya kichwa, japokuwa ndani ya kichwa chake hapakuwa na shida yoyote, ila kwa majeraha ambayo aliyokuwa nayo anatakiwa akae atulie, ila alikave vizuri kwa wakati, kwa maana kwa ushauri wa daktari ndio amesema. Kwa hiyo akiwa anaongea ongea mara kwa mara, kama unavyojua sisi binadamu tunavyoongea, unaweza kuona kama vile ni jambo la kawaida tunavyoongea mimi na wewe, kama hivi mimi ninavyonioje, lakini kuna mishipa ambayo inayotumika mpaka mimi nasema, kwa maana inapushi vitu. Kwa kutokana na yeye matatizo yake ya kichwa, inawezekana kwenye kuzungumza kwake akawa anazungumza kikawaida, lakini kutokana ameshakuwa na injury akawa anaweza akapushi vitu vingine afu baadaye ikaja kuleta tatizo. Huo ni ushauri wa daktari.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, ni mwenyekiti huyu wa team NACCOZ akiwahakikishia Watanzania kuwa bondia wenu Mfaume Mfaume yupo vizuri licha ya majanga aliyoyapata, ila yuko vizuri na anaendelea vizuri, na kwa namna moja ama nyingine dua zenu ziwe nyingi ili mradi kuhakikisha bondia anarudi katika hali yake ya kawaida, anaendelea na shughuli zake ikiwemo kuwapa burudani wa Tanzania. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa NACCOZ na nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Bye bye.